Ushirika umekuwa ni chombo kikubwa sana duniani. Na hiyo inatufanya hata sisi wa Tanzania tujue kwamba hata kwenye nchi zingine vyama vya ushirika ni muhimili mkubwa sana wa uchumi. Kwa sababu hii kumekuwepo na siku maalum ya ushirika, tunasema maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, ambayo kawaida inakuwa ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa saba. Kwa hiyo ile tarehe huwa inabadilika badilika kulingana na hiyo Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa saba imekuwa ni lini. Kwa hiyo kwa mwaka huu siku ya ushirika duniani itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 7 2024 duniani kote. Sasa sisi kama Watanzania pia tunaadhimisha siku hii kwa sababu kama mnavyojua vyama vya ushirika vimekuwa muhimili mkubwa sana wa uchumi wetu. Ukienda kwenye kilimo, tunavyo vyama vya ushirika vya msingi ambavyo kazi yake ni kuwasaidia wakulima kuungana pamoja ili wapate pembejeo, wapate mikopo na kuuza, kwa maana kwamba kupata masoko kwa pamoja. Na unaweza kuona kwamba mazao karibu yale yote ya kimkakati kwanza yote yanashughulikiwa kwa kupitia mfumo wa ushirika. Lakini pia sasa hivi tunayo mazao mengi mengine. Zamani tulikuwa tunaita mazao ya chakula. Sasa hivi tuna ya chakula yale yale yanakuwa pia ya biashara. Kwa mfano unakuta kuna ufuta, kuna mbaazi, kuna dengu, kuna choroko, kuna mahindi, mchele. Yote haya sasa hivi wakulima wanapolima hawalimi tu kwa maana ya kula, wanalima pia kwa maana ya kupata fedha. Kwa hiyo ni biashara pia. Kwa hiyo vyama vya ushirika vimekuwa muhimili mkubwa kuhakikisha kwamba hao wakulima wanapata huduma zote zinazohusu kilimo ili waweze kulima kwa tija. Lakini pia kuna ule ushirika wa fedha ndani ya nchi yetu. Tuna vyama vya akiba na mikopo mnaita SACCOS ambavyo kwa sasa mnaweza mkaona kwamba vimekuwa ni vyama muhimili sana. Tunasema kwamba katika ule tunasema fedha ambazo zinakopeshwa kwa Watanzania, hivi vyama vya akiba na mikopo vinachukua nafasi ya 3 mpaka ya 4 ndani ya nchi. Ukitoa yale mabenki makubwa, basi vyama vya akiba na mikopo ndio vinavyofuatia. Lakini tuna vyama vya ushirika kwenye mifugo, tuna vyama vya ushirika kwenye uvuvi, tuna vyama vya ushirika kwenye nyumba, kwenye nyuki na asali na maeneo mengine yote kama hayo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama Watanzania nasi tunaungana na dunia nzima kuadhimisha siku hii ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7 2024. Lakini kutokana na historia yetu ya ushirika, sisi kama Watanzania tuliamua kwamba tuwe na muda badala ya kwenda ile tarehe 6 tu siku moja, basi tunakuwa na wiki nzima kwa ajili ya kuendelea kutafakari, kwa ajili ya kuendelea kujifunza, lakini pia kuangalia mafanikio ambayo tumeyapata kama wanaushirika. Pia tunajadili zile changamoto na tunaweka mikakati. Kwa hiyo kwenye haya maadhimisho, kwa mfano kwa mwaka huu 2024 tutaanza tarehe 29 mwezi wa 6. Kama wanaushirika tutakuwepo pale kwenye viwanja vya 88 Ipuli pale Tabora. Hapo ndipo ambapo tutafanya maadhimisho haya ya kitaifa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 tutakuwa pale mpaka tarehe 6 ndio ambapo itakuwa ni kilele cha maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani kwa sisi kama Watanzania. Na kama nilivyosema, kazi kubwa ambayo tutakuwa tunaifanya, kwa nini tunataka zile siku nyingi, karibu wiki nzima? Kwanza tunatangaza zile shughuli za wanaushirika kama ambavyo nimeshakwisha kusema. Hapa tuna muda mfupi, nimetaja vyama vya ushirika vya kilimo, AMCOS, Union, lakini pia tuna vyama vya fedha, lakini kuna vyama vingine vya madini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakapokuwa pale, manake tunatoa fursa kwa Watanzania kuona au kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinasimamiwa na sekta ya ushirika. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanajifunza kutoka pale, wanapata elimu, wanajua kwamba kumbe tunaweza tukaungana kama wanahabari, tunaweza tukaungana kama wafugaji, kama wavuvi na tukawa na ushirika na tukanufaika. Lakini pia tunajadili mafanikio yaliyopatikana kupitia ushirika pamoja na changamoto ambazo wanaushirika wanazipitia. Nasema hivi na hili ni muhimu sana kwamba miaka 20 iliyopita Tulipitia hali ngumu sana ya kiushirika, na kwa maana hiyo serikali imekuwa na mikakati ya kuboresha ushirika. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi ambayo yamepatikana kwa wanaushirika, lakini bado kuna maeneo ambayo yanahitaji tuyafanyie kazi. Hatuwezi tukayajua bila kuwa pamoja na kujadili kwa pamoja. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo yatafanyika ni pamoja na hayo. Lakini pia wanaushirika hawa watapanga mikakati ya utatuzi wa zile changamoto. Kwa hiyo baada ya kujadili, wanakuwa na siku maalum ya kupanga namna ya kukabiliana na zile changamoto. Lakini pia kwa namna hiyo, kwa sababu tunakuwa wanaushirika wa aina tofauti tofauti, tunakuwa na wadau wa ushirika, wale wanaotoa huduma kwenye ushirika, serikali na wadau wengine. Manake pia tunapanua ushirikiano wa wanaushirika pamoja, wanaushirika na wanaushirika, lakini pia wanaushirika na taasisi zingine ambazo zinaweza zikawasaidia kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunalenga zaidi. Lakini ili tuweze kufikia malengo hayo kwa mwaka huu, maadhimisho ya siku ya ushirika duniani kwa Tanzania, tutakuwa na makongamano mbalimbali. Haya makongamano ndiyo ambayo yatatuelekeza, yatatusaidia kufikia kwenye yale malengo ambayo nimeshayataja. Kwanza tutakuwa na elimu ya ushirika pamoja na masuala ya kodi. Tutajifunza. Unajua wanaushirika wanahitaji kulipa kodi, lakini pia kuna sheria mbalimbali ambazo pia wanahitajika kujua. Na nyie siku za karibuni mmeona kumekuwepo na maswali mengi kwamba je, kwa mfano chama cha msingi AMCOS kinachokusanya mazao ya wakulima alafu wanauza alafu wanagawana zile hela zao, je, ni wakati gani wanahitajika kulipa kodi, ni wakati gani ambao hawahitajiki kulipa kodi? Sasa haya hatuwezi kuyajua mpaka tunapokuwa pamoja na tukapata wataalamu ambao watatoa elimu juu ya kodi pamoja na mambo ya ushirika. Lakini eneo lingine ambalo tutaliangalia kwa karibu ni elimu ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Ndugu wanahabari, mmekuwa mkishuhudia, mmekuwa mkiripoti na mkiona mafanikio mbalimbali ambayo yametokana na mfumo wa stakabadhi ghalani, pale ambapo wakulima wanakusanya mazao yao kwa pamoja, wanaweka kwenye ghala, alafu wanamtafuta mnunuzi, mnunuzi anakuja, anasema anataka kuwapa shilingi ngapi, wanauza, alafu wanagawana fedha zao. Sasa elimu hii imeanza kwenye baadhi ya mazao. Ukienda kwenye zao la ufuta tumefanya vizuri sana. Baadhi tumefanya vizuri, na mwaka jana wananchi wengi walifurahia kwenye maeneo yale ambayo yanalima baadhi. Lakini tumeanza kwenda kwenye mazao mengine, Unaweza kukuta kuna choroko, dengu na mazao kama hayo, mahindi, mchele na vitu kama hivyo. Sasa tunahitaji kuwa na uelewa mkubwa zaidi. Watanzania wengi waelewe namna ambavyo wanaweza kutumia mfumo huu wa stakabadhi ghalani ili kuhakikisha kwamba wanapata faida kama wakulima au kwenye bidhaa nyingine ambayo inafanana na hiyo. Taasisi nyingi ambazo zinashiriki, Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanasimamia vyama vya ushirika, lakini pia kuna bodi ya usimamizi wa maghala WRRB, lakini pia kuna COPRA wale ambao wanasimamia mazao mbalimbali yasiyokuwa na bodi, lakini kuna TMX. TMX wenyewe wanashughulika na mauzo ya bidhaa, soko la bidhaa. Mkisha kusanya wao wanaenda kwenye platform ya online, wanatangaza, inanunuliwa sehemu yote. Kwa hiyo ili kupata habari nzuri zaidi na namna inavyofanya kazi na kuwaambia Watanzania namna ya kufanya kazi na mfumo wa stakabadhi ghalani, basi kutakuwepo na siku maalum ambayo tutatoa elimu hiyo. Lakini pia tutakuwepo na kongamano la mabadiliko ya tabia nchi. Mmeona kwamba hili limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo kubwa kidunia, lakini pia kwa Tanzania, na tumeona hata kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais akihamasisha watu au Watanzania kushiriki kwenye kuboresha mazingira, kupanda miti na mambo mengine ambayo yanaendana na hayo. Sasa kama wanaushirika, tunadhani ushirika una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunashiriki kwenye kuimarisha mazingira au kutengeneza mazingira ya kwetu sisi, lakini pia ya binadamu yeyote yule anaishi hapa duniani au anaishi hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na fursa hiyo ambayo tutaalika wataalamu wanaohusika watakuja kutupa elimu, lakini pia kuambia Watanzania namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kupitia vyama vyetu vya ushirika. Eneo lingine ambalo tutalipa, kutakuwa na kongamano, tutakuwa na kongamano la Wanawake na vijana. Mmeona siku za karibuni kupitia Wizara ya Kilimo tumekuwa na program kabambe ya BBT kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kina mama, lakini pia kama tume ni eneo mojawapo la kimkakati kuhakikisha kwamba wakina mama na vijana wanashiriki kikamilifu kwenye mfumo wa ushirika.